Kama daktari angekuwepo ningetamani anisaidie kufafanua. Daktari, hebu tusaidie juu ya hali ya mochwari ya Kifula, ina hali gani? Tusaidie juu ya mochwari ina hali gani na inahitaji nini?
Zamani kwa majina naitwa Saumu Msumari, mimi sio Dr. Kogoya, nawakilisha kituo cha afya Kifula. Mochwari ya kituo cha afya Kifula iko imara, tunapokea maiti kutoka Usangi na maeneo mengine, kwa sababu Usangi mochwari yao haifanyi kazi.
Daktari hoye! Jamani, watu wa Kifula naomba niwatahadharishe na niwaonye. Wakati mwingine mnacheza ngoma ya watu wengine. Mochwari ikiwa Kifula, mochwari hakuna, mochwari hakuna. Lakini Meja Jenerali Benjamin Msuya aliyepiganisha vita ya nchi hii akatawala Uganda kwa siku 3 kabla ya kuapisha rais, alitujengea ile mochwari. Tukaja na waziri wa afya Dr. Saif Idi akaikagua, akaridhika, akaagiza Wizara ya Afya imwandikie barua Meja Jenerali Benjamin Msuya kumshukuru. Lakini hakuna anayekubali kwamba Kifula kuna mochwari. Mimi nilikubali neno moja. Mochwari ile imejengwa kwa mfumo wa jeshi, na jeshi hawaweki mili muda mrefu, lakini ilijengwa ya kuweka mili kwa siku 4. Jamani, siku 4 hamjapanga mipango ya kwenda kuzika tu. Watu wanatoka mbali wanakuja wanatumia mochwari hapa, kutoka Usangi wanatumia, lakini nyinyi wenyewe Kifula hatuna mochwari, mpaka mheshimiwa diwani anasema hatuna mochwari. Aibu hii. Funa ndebiki ya Iragwa. Juhudi zimefanywa na vijana wetu, tuziheshimu, tusisikilize sauti za maadui. Tunachezewa, msikubali kabisa hicho kitu. Kwa hiyo hata diwani akija pale anazuiliwa, mbovu mbovu mbovu. Mtaalamu huyo hapo anasema mochwari ipo. Tuacheni haya mambo. Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu Meja Jenerali Benjamin Msuya kwa kazi aliyofanya kwa mkono wake. Tuiheshimu kazi ile na tutangaze mochwari yetu ipo na inafanya kazi. Kifula hoi!